Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Zanzibar Q TV. Kwa jina naitwa Juma Ali Juma, ni munshidi kutoka Zanzibar na mwenzangu atajitambulisha anaitwa nani?
Suleiman Khamis Makame.
Ni msomaji wa kaswaida kutoka hapa hapa visiwani Zanzibar. Leo tumekutana kama dakika 5-10 inshallah kujadiliana kuhusiana na mambo yanayotokea ndani ya kazi zetu, si ndio?
Naam. Naam, naam. Ndio.
Ndani kwenye mambo ya kaswaida kuna vitu unakutana navyo, kuna pingamizi unakutana nazo, si ndio?
Naam. Ndio.
Na mimi kuna baadhi ya vitu kwenye mambo ya nashid, kazi zangu nakutana navyo. Kwa hiyo leo tutaelezana jinsi hizi kazi zetu zinavyokuwa, nashid na kaswaida. Na mimi moja kwa moja nimtangulize Sheikh Suleim katika kwenda kurekodi, changamoto ipi na ipi? Kwenda kurekodi tu kwanza, achana na shooting.
Yaani swala la kurekodi peke yake kwanza sijui hata nisemeje. Yaani
Kivipi yani unamaanisha?
ni zito sana. Yaani mtu asifikirie kama mpaka inatokea ile kasida akaona imetungwa kiurahisi, imekuwa kirahisi tu akataka tu aipate.
Ndio. Ndio. Aha.
Sababu unatumia prosesi nyingi sana hata kuipata ile. Kwanza upate mazoezi wewe mwenyewe mpaka uijue kimoyo.
Ndio, ndio, ndio.
Pili, unakwenda kuirekodi unakuta na changamoto nyingine.
Ndio.
Unaweza ukapitia zoezi, tujalie ukapita key fulani, ukafika kule ikabadilika kutokana na biti yake ilivyo, namna moja ama nyingine ya kwanza tunayokutana nayo.
Kweli? Okay. Hii ni changamoto moja mnakutana nayo. Ehe, na changamoto nyingine pengine mnakutana nayo?
Changamoto nyingine zipo nyingi na nyingi na nyingi tu.
Ndio, pengine
Unaweza ukajikuta unafiti katika mazoezi peke yako, ukasema hii naiweza, lakini ukifika kule sasa ukatoka supu.
ndio. Naam. Naam.
Ukatoka supu.
Kwa hiyo ukifika kule mambo yanabadilika au sauti inakuwa haitoki.
Inaweza kabadilika ikakukimbia maiki ikakukataa kabisa. Lishani kunikuta kuna kasida moja inaelezea pombe.
Aha. Na ndio. Naam.
Pombe ni haramu. Tunayo ya mashahari ya tunapenda sana kutumia katika maulidi ya madrasa haya.
Naam. Ndio.
Kuna kasida hii bwana katika mazoezi bwana, sema kweli Mungu anipende, ilikuwa nina sauti kubwa sana na kategemea watu watasema huyo utakuwa kama bazungu.
Itakuwa vizuri. Naam.
Matokeo yake baba kufika maiki, kufika kwenye maiki kule, Mungu unajua imenikataa maiki.
Aha, sasa kwa hiyo ndugu watazamaji wa Zanzibar Q TV, tumepata mambo mawili matatu yanayowakwaza wana mashairi kutoka Bububu Zanzibar, na hawa wanaowahitaji kupitia kazi hizi za kaswaida kuwatungia watu za harusi, maulidi na sherehe nyingine za kawaida za kijamii, watakupateni vipi?
Tunapatikana kupitia nambari 0777 80 80 61.
Namba ndio. Ndio. Haya, inshallah. Shukran sana Sheikh Suleim.
Naam, asante.
Haya, shukran. Bana, mimi mwenyewe ni mwimbaji nashidi kutoka visiwani Zanzibar. Pengine ana masuala mawili matatu, anaweza kuniuliza maswali mawili matatu kupitia kazi zangu ninazofanya.
Tunakufahamu Alwatan.
Nimeshatoa nashidi ya Ramadhani na nashidi nyingine zinakuja hivi soon inshallah. Nashidi ni nzuri kabisa kwa sababu unajua sisi ni wasanii na wasanii tunatakiwa kuelimisha jamii.
Naam.
Tuangalie jinsi gani tutaelimisha jamii. Tunatakiwa pia tuangalie vipi jamii ipo katika kitu gani sasa hivi, inafanya nini au iko katika mwelekeo gani. Kwa hiyo tukiangalia kile kitu tukichukue, tukiweke katika mabuku yetu au katika akili zetu, jamii tuelimishe kupitia hichi sasa hivi. Kwa hiyo wengine wanaelimisha kupitia kaswaida na sisi wengine tunaelimisha kupitia nashidi. Kwa hiyo
Sasa shekhe wangu tankuulize hizi nashdi.
naam, naam.
Sana kwa mnafanya fanya vipi yani, kwa sababu nasikia kuna visauti vile vya nje
Naam, kweli.
vikali kali vizuri yani.
Ndio.
Nataka nielewe kwanza kiundani sasa.
Unajua bwana, mimi nimeshapitia katika masuala ya kaswaida.
Tunavyojua ni ugumu gani unapitia? Naam, nakufahamu.
Umeona? Sasa tumebadilika tu kufikisha huu ujumbe katika jamii.
Naam.
Lakini kuhusiana na nashid, nashid ni rahisi sana katika kurekodi kuliko tofauti na ukilinganisha na kaswaida.
Kasida.
Kwa sababu nashid unaimba utakapoimba wewe pale ni jinsi ya kwenda na ile njia yako tu basi mpaka unamaliza nashidi yako. Mwisho unakuja kuziitia zile back kwamba nashidi inakwenda oa mke mumin funga ndoa tawakal mke aloshika din na kila siku kusal. Wewe unakuja kutia oa mke mumin, yani jinsi ya umeona?
Yaani vitu kama hivyo vinanikosha sana kwa kweli.
Naam, ndio, naam.
Yaani nasikiliza mwenyewe najisi kwanza ile raha kabisa.
Kila mtu na mapenzi yake. Sasa unaweza kumshajisha mtu kupitia ile baki tu uliyoiweka, na unaweza kumshajisha mtu kupitia maneno ya ile nashid.
Naam. Ndugu watazamaji wa ZQTV, alhamdulillah tumepata mawili matatu kupitia kwa ndugu yetu Sleiyum, Sheikh Sleiyum kutoka Al-Mashaar Bububu, na mimi ni Juma Ali Juma, Sheikh Juma Ali Juma, mwimbaji nashidi kutoka Zanzibar, napatikana Bububu Zantel kwa nambari 0772763495.
Nije.
Ni na klabu yangu mwenyewe binafsi ambayo inaitwa Baitul Iman An-Nashid. Nimshukuru sana Sheikh Sleiyum kwa kuchukua muda wake kidogo kushirikiana naye. Inshallah nikushukuru sana, na wewe mpenzi mtazamaji wa ZQTV nikushukuru.
Hebu nipe nataka na ladha kidogo, ladha kidogo.
Naam. Oh, amke mumin funga ndoa tawakal, mke aloshika din na kila siku kusal.
Unajua? Salamu alaykum.
Oh, amke mumin funga ndoa tawakal, mke aloshika din na kila siku kusal. Naam, alhamdulillah nimetoa ladha kidogo na namuomba Sheikh Sleiyum na yeye ambaye anipe japo kionjo cha kaswaida japo kidogo tu. Naam.
Huyu mtoto ana makosa gani jamaa? Mtoto wa nje ya ndoa. Huyu mtoto ana makosa gani jamaa? Mtoto wa nje ya ndoa, mamake baada kumzaa kwa tahyuri na kuona haya, mtoto enda mtupa jani kama taka. Mamake baada kumzaa kwa tahyuri na kuona haya, mtoto enda mtupa jani kama taka.
Jamaa, Allahumma salli sallim alayhi. Alhamdulillah, shukran sana Sheikh Sleiyum.